Za Pacome, show za Max Nzengeli zinazidi kuwapa furaha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Niko na shabiki mwingine hapa naye ataweza kutupa yale ya moyoni kidogo kuhusiana na show za Max, show za Pacome, show za Miguel Gamondi na mambo mengine kadha wa kadha. Mambo vipi?
Haina noma, kwema kabisa.
Kwema, shwari?
Shwari kabisa.
Naona sura yako ina nuru kweli kweli.
Kama kawaida yani.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza tupe siri ya ushindi. Nini hasa kimefanya muweze kushinda siku ya leo?
Siku ya leo kwa sababu tuliona tulishapoteza kwa EF. Kocha kaona hapa nilitoa wale wachezaji ambao walikuwa wamekaa benchi kwa muda, ngoja wajaribu kucheza na EF waweze kujaribu kuonyesha kipaji chao, lakini ikawa mpira umeenda tofauti. Lakini leo tukasema tunacheza na Geita, lazima tuingize mawe yenyewe kabisa ambayo ilikuwa imetulia. Kama leo ulivyoona boli limepigwa kisawasawa. Wewe umelionaje wewe mwenyewe kabisa yani?
Wanajua.
Ndio kama hivyo unaona kabisa yani.
Boli limetembea
Umeona watoto tumewachezea kisawasawa mpaka wenyewe wameshindwa hata kuelewa hapa vipi.
Goli gani limekuvutia namna lilivyofungwa siku ya leo?
Kwanza mimi goli kwanza la Ziki jinsi alivyowakandamiza pale, kashuti lake ile mzee kama kawaida.
Goli la pili lile.
La pili tena hilo. Ile zoazoa alivyompa Max Nzengeli akatandika kitu.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Man of the match naweza nikasema Max Nzengeli. Yeah.
Kuna kitu umezungumzia hapo kuhusiana na mabadiliko ya kikosi, mabadiliko ya wachezaji kwenye mchezo uliopita wa IHF na mchezo huu wa leo. Dar es Salaam Young Africans ina wachezaji wengi ambao kila mmoja anaamini kuwa wachezaji wote waliokuwa pale uwiano wao ni sawa, yani kiwango chao cha uchezaji ni sawa. Unataka kuniambia kuwa kikosi cha kwanza, wachezaji kikosi cha kwanza hawalingani au tofauti ni mkubwa sana na wachezaji kikosi cha pili?
Yani viwango haviende yani sawa kivile, ila tatizo ilikuwa nini? Walichukulia labda EF kama kipindi kile walivyotufunga wakaona labda tunaweza tukaifunga, ndio maana unaona kama Nabi aliingiza kikosi kama cha pili kipindi kile, lakini sasa hivi na Gamondi naye kaja kaingiza kikosi cha pili, ulivyoona ndio matokeo yametokea yale yale ya Nabi, unaona, ndio tukafungwa tena ikawa 2-1. Lakini sasa hivi Geita wakaona usitutanie, ndio maana kikosi kiko full kabisa yani.
Show za Nabi Profesa na show za Profesa Miguel Gamondi, nani ana hatari?
Sasa hivi hata hivyo bado zinaendana kiujumla, japo mechi bado zinaendelea. Mechi bado zinaendelea. Lakini tukiendelea kwa mbele ndio tunaweza tukajua nani zaidi. Kwa sababu kipindi kile tulishamzoea Nabi. Nabi kweli alikuwa moto. Na huyu nanili Gamondi sasa hivi anavyoenda, na yeye anaenda mwenendo ule ule kwa sababu mzee kakikuta kikosi kiko bado kimesimama vile vile. Yani labda yeye yani marekebisho ni madogo sana pale unapoona kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi.
Yanga sasa hivi nafasi ya pili na alama 12, ambapo kesho mtani atacheza na Singida Big Stars. Hatima ya Yanga kusalia nafasi ya pili ni mtani kesho kupoteza. Unaiona nafasi ya mtani kesho kupoteza?
Kwa kweli siwezi kuliongelea swala la mtani pamoja na Singida kwa sababu hatuwezi jua Singida naye watakuwaje wenyewe. Kama ataweza kapoteza ndio hivyo, lakini kama Singida naye wanaweza kanyanyuka washindi kule naye ndio itakuwa hivyo. Siwezi kuiongelea mechi ya kesho. Siwezi kusema yani nitabiri. Mechi ya kesho iko tofauti. Mimi bora niangalie timu yangu jinsi ilivyocheza leo. Ile naweza kaliongelea, lakini mtani kesho siwezi kusemea mechi ya kesho.
Unaiona wapi Yanga kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa NBC Premier League?
Ubingwa tunao. Ubingwa tunao.
Kombe linarudi.
Linarudi. Tunasema pale pale yani. Ubingwa upo.
Sawa, tuzungumzie kidogo tunazungumzia tuseme nini makundi ya CAF Champions League yameweza kupangwa na hatimaye Yanga amedondokea kundi D ambapo lina Waarabu wawili kutoka Algeria na kutoka Misri, si ndio? Kundi tunatoboa.
Kwa hakika pale ndo yani upimaji wa timu sasa. Yani pale ndo tunaenda kupima timu sasa iko vipi. Mna uhakika tutatoboa. Utanitafuta.
Al Ahly tunatoboa.
Tunatoboa.
Kabisa.
Tunatoboa, niko hapa. Utanitafuta, niko kwa Ziziale hapa.
Kwa hiyo tunaenda finali tena.
Tunaenda. Kabisa. Niko hapa hapa, utanitafuta.
Bwana umetemenda kutafuta kweli.
Nikuta hapa kwa Ziziale hapa.
Basi asante ndugu yangu, umetisha sana bwana, big up sana.
Kwa jina anaitwa Ambarangu Asmani au Aramatu Asmani, double A namba 9 hiyo.
Mechi inayofuata na Azam, wape salamu kabisa.
Wape salamu wale mzee, wanajua kabisa Yanga kwa ni yenyewe yani.
Azam anaenda pale, Azam itakuwaje? Mechi ya Azam inayofuata.
Azam na nani?
Azam na Yanga raundi ya sita.
Ah, we hapo na mimi napita tu mzee. Hapo mimi nateleza tu.
Basi mimi nashukuru sana, umetisha sana brother. Big up sana.